Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu anaporudi utakutwa upande gani? Nimeiona taabu ambayo Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu ajaporudi utakutwa upande gani?
Mungu alivyo wa maajabu, kamuwekea mipaka mwanadamu asiyoweza kuivuka. Tena ameweka hiyo milele ndani ya moyo wa mwanadamu, tena asiweze kutambua. Mungu alivyo wa maajabu, kamuwekea mipaka mwanadamu asiyoweza kuivuka. Tena ameweka hiyo milele ndani ya moyo wa mwanadamu, tena asiweze kutambua. Hey, yeah.
Nimeiona taabu ambayo Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu ajaporudi utakutwa upande gani? Nimeiona taabu ambayo Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu ajaporudi utakutwa upande gani?
Maisha ya mwanadamu Yamejaa dhiki duniani, pote unapokwenda si salama. Dunia yote imeharibika, watu kutwa nzima waomboleza, wameshapoteza wapendwa wao. Maisha ya mwanadamu yamejaa dhiki duniani, pote unapokwenda si salama. Dunia yote imeharibika, watu kutwa nzima waomboleza, wameshapoteza wapendwa wao.
Nimeiona taabu ambayo Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu ajaporudi utakutwa upande gani? Nimeiona taabu ambayo Mungu kampa mwanadamu. Nimejifunza maisha ya mwanadamu ni ya muda, yanapita, yamezungukwa magonjwa, misukosuko, vita, njaa na dhiki. Hivyo ujue Yesu ajaporudi utakutwa upande gani?